Nao labda
Most of the time.
Duli, bwana nipo sehemu fulani bwana, nimekwama bro, nataka nifanye moja mbili tatu, inakuwaje?
Sana sana sana, nawasiliana nao sana.
Na kwenye upande wa kuproduce, au sio? Kila jambo lina changamoto yake. Kwa upande wako wewe, labda ni changamoto gani ambazo umezipitia sana na unasema da, sitamani kabisa hata kama mwanangu atakuja kupenda mziki na atapenda kitu ambacho nakifanya kama baba yake, sitamani je kupitia kabisa?
Changamoto kubwa ni kukosa backup ya watu kusupport kile unachokifanya. Sababu unaweza ukawa unajua unafanya mziki au you have a talent inside you, lakini sasa kupata mtu ambaye anaweza akaiona na akaisimamisha mpaka watu wakuamini ni changamoto nimeipitia kwa muda mrefu, mpaka watu wanakuja wananisikia some more, maana kuna mtu tayari ashanishika au kuna mtu nimefanya naye kaamua kuni put forward. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo sana katika production, na huku chini kuna maproducers wengi wanafanya mziki mzuri lakini hawaonekani kwa sababu wanakosa tu watu wa kuwashika. Hiyo ni changamoto, na mimi hata mwanangu akitaka kuja kufanya production lazima nimtengenezee mazingira ya kumshika mkono, kumsupport. Yeah.
Na kwenye career ya kuwa producer wa music, au sio? Kuna vitu vingi nadhani uliviandaa kabla ya, au sio? Labda unaweza kutuibia siri mpaka hapo ulipofikia, au sio? Kwamba ni kitu gani ambacho wewe ukikaa humo ndani kwamba ukikiangalia kama jinsi seti ilivyokaa, au sio? Ukiangalia unasema da, nilienyeka sana kuipata hii kitu.
Kitu ambacho nilienyeka sana kukipata kinanda.
Kinanda. Kwa kitu muhimu kwa producer kwanza ni mambo yetu.
Kinanda ndo kila kitu.
Lakini siku hizi unajua teknolojia imebadilika, kuna FL sijui nini, kwa kinanda kinapatikana mle mle. Why you struggle na mashine kile, kwenye kompyuta kile kitu kinapatikana.
Kila kitu kinapatikana, lakini kinanda ndo foundation ya mziki. Imebeba theory kubwa sana ya mziki. Kufahamu kinanda ni utajiri mkubwa sana katika mziki. Producers wengi wana struggle kuwa na mapianisti, kufanya nini na nini, lakini kinanda ni foundation ya mziki. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika sana kupata kinanda kizuri na kufahamu kinanda. Kwa hiyo nikiangalia kinanda ni kitu ninachokithamini kuliko vitu vyote. Hapa unaweza kumwagia maji kitu kingine, lakini kinanda hapana.
Tutakutana rumande, au sio?
Kinanda nakiheshimu sana.
Sam, kumekuwa na kasumba wasanii. Cha kwanza baada ya kuproduce ngoma anakwambia kila kitu ni mali yake, tofauti na nchi za wenzetu. Kwa mfano Kenya, producer akiachia akitengeneza beat inakuwa ni mali ya producer na msanii akiingiza sauti inakuwa ni mali yake. Kwa upande wako hii imekaaje? Labda ushie kufanya kazi na msanii then ukamwambia bwana, hii beat ni ya kwangu, basi ondoka na vilivyobaki, na reaction ilikuwaje?
Mimi haijawahi kunitokea hiyo issue. Mara nyingi nikifanya kazi mi na kwa bygone bygone, nikimaliza nimempatia mtu kazi yake ameondoka. Lakini sisi kama producers sasa hivi kuna strategies tofauti tofauti ambazo zipo na zinaendelea kupambaniwa na chama cha producer TPC na COSOTA za kuweka mambo yote yakae sawa kama wenzetu wanavyofanya. Na sisi tuna appreciate wao wanavyopambana kutupambania haki zetu, kwa sababu hizo ni issue za kisheria zaidi. Mziki kama mziki tunaofanya katika hali ya kishikaji sana. Umeona sasa sisi sasa hivi tupo tunasikilizia hizo nani wanasema nini hizi COSOTA, sijui TPC, BASATA ziendelee kutupambania ili tuweze kufanya kazi sasa katika taratibu za kisheria nzuri. Kwa hiyo mimi nakutana nazo, lakini sasa nature ya mziki tunakofanya tunafanya kishikaji sana. Ila nafikiri huko mbeleni tunapoenda mziki unapoelekea vitu vyote hivyo vitakaa katika nafasi yake sawa, kama wenzetu ambao wameachieve Kenya, Uganda, Nigeria and so on.
Na umezungumzia ushikaji kwenye kazi, au sio? Kuna wasanii ambao wakishajua bwana da mwamba akafungua studio, basi da ngoja niende pale bwana, oh Sam naomba unisaidie niachie nyimbo, baadaye tutakuja kwenye mauzo ya nyimbo, basi tutagawana nini na nini. Hivyo vitu vimewatokea ma producers wengi na wengi wameangukia kwenye lawama. Kwa upande wako wewe, mtu akitaka kuja kufanya kazi, labda anatakiwa ajiandae kwa kiasi gani na ajiandae kwa lipi pia, maana kila producer anakuwa na misingi yake au ambayo amejiwekea.
Sure. Hicho kitu kimewahi kunitokea, mtu anakuja amejua Sam Mo bwana ana access ya kuweza kunifanyia kitu hichi, naweza nikaenda kwake, mshikaji wangu tukafanya track. Wanatokea wengi na mimi na washikaji wengi wanaoimba sababu maisha yangu ni mziki. Kwa hiyo hata watu wengi naojiconnect nao maana ni watu wa entertainment, kuimba na nini. Kwa hiyo naona kama hao ambao nakutana tunafanya music, na kwa sababu mziki ni kitu ninachokipenda, sometimes hainiumi.
Kufanya kitu kucompose, lakini in other way inanirudisha nyuma kwa sababu muziki ndio imekuwa kama kazi yangu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na kuhusiana na swala la kiasi cha ufanyaji kazi na mimi, mara nyingi anakuwaga na makubaliano kati yangu na msanii. Siwezi kusema kwamba isemi siwezi, mimi nafanya kazi milioni 2, milioni 1, no, inategemea na nature ya msanii, mahusiano yetu, ukubwa wake na vitu, factors ziko nyingi sana za kufanya naye kazi katika kiwango fulani. Kwa msanii akihitaji kufanya kazi na mimi, maana yake lazima tuwasiliane, nimpe misingi baada ya kumuona yeye ni nani na kazi yetu ina impact gani. Yeah, that's it.
Kwa bei inategemea na level aliyoko, au si?
Msanii, level ya msanii, level, ushikaji, relationship level, the way anajua mziki. Kwa sababu mtu mwingine anakuja mziki bado unaanza kustruggle kutafuta watu wamkunje wa nini afanye nini akae sawa. Kwa lazima bei zitofautiane. Mwingine anakuja anaweza konki, bei pia zinatofautiana. Mwingine anakuja ana impact, let's say anafanya kazi na Diamond, lazima uangalie, huwezi kumcharge price unamcharge Diamond uje kumcharge msanii mwingine mdogo, ni tofauti. Lazima uangalie those factors.
Na kumekuwa na kasumba kukunjiana ma producers kwamba leo kuna msanii amekuja amekwambia bwana mimi na 300,000, lakini kiwango chako kinaanzia 500,000. Akienda kwa mwingine akakwambia basi naomba niunganishe na producer mwingine, una mshikaji ambaye ni producer na unajua kabisa umwamba katagi hela cha kwanza na uwezi kumpigia simu da kwamba nimuunganishe na mshikaji itakuwa noma. Wewe unazungumzia swala la kunjiana kwenye industry?
Hilo swala lipo sio tu kwenye industry ya muziki, kwenye biashara nyingi, kwa sababu muziki umekuwa ni biashara. Lakini katika mambo kama ya kulinda brand, sometimes mtu hawezi kufanya kazi katika kiwango fulani, kwa sababu unajua hii kazi naweza nikaifanya katika kiwango fulani, haina impact fulani. Kwa hiyo kama unapata kazi kama hizo unamsukumia mchizi, au unakuta mimi nimekuja na kazi nyingi, labda niko full na kazi, lazima kazi nyingine niwasogezee washikaji zangu. Kwa hiyo swala la kumkunjia mtu ni moyo wa mtu binafsi. Mimi sometimes naweza nikawa nafanya kitu hapa, akaja rafiki zangu producers nikamwachia afanye, pesa apate na nini, ndio hivyo muziki. Muziki ni kugawana. Yeah.
Mimi nipate au upate au sio?
Yeah, muziki kesho tukutane huko mbeleni.
Kesho tukutane sheli.
Sio kunyimana, ukinyimana mfiki.
Yeah, sure. Na ikitokea labda kuna lebo imekuhitaji leo ukafanye kazi huko, au sio? Uko tayari kuterminate mkataba hapo?
Nitaangalia as long as kama wana maslahi makubwa na wanaweza kutimiza ndoto zangu ambazo Laven tumewekeana wazitimize. Yeah, I'm moving on. Lakini kama iko chini ya no, siwezi.
Na ikitokea labda mzigo ni mkubwa lakini mkurugenzi ofisini hataki uchomoke, labda kwa wewe sasa unaweza ukafanya kitu gani? Tuzungumzie sasa issue ya ofisi na ofisi, maana hapo ni cheni ya watu watatu, wewe, ofisi inayokuhitaji na ofisi unayotoka.
Sasa hapo tunarudi katika makubaliano, lazima wanaonihitaji nibaki waonyeshe reason why natakiwa kustay, na wanaonihitaji niende kwao waonyeshe reason. Kwa hiyo nitachagua a strong reason ndio niweze kufanya maamuzi.
Sasa hapa kabla tujamaliza kuna challenge, au si? Amekuja wasanii watatu, amekuja Diamond kufanya kazi na wewe, amekuja Alikiba kufanya kazi na wewe, amekuja pia Harmonize kufanya kazi na wewe ndani ya siku moja kwa kiasi kile kile. Ni mtu gani wa kwanza ambao utafanya naye kazi? Wote wakiwepo. Najua huwezi ukafanya kazi watatu wote kwa pamoja.
Diamond ni msanii mzuri, Alikiba ni msanii mzuri, Harmonize ni msanii mzuri, na wote nawaheshimu katika industry kwa sababu ni wasanii wanaofanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo coincidence ya wao kufika kwa wakati mmoja na wote,
Ni challenge, just a challenge.
okay, it's a challenge. Mimi nafikiri nitafanya kazi na Diamond
Why Diamond na sio Harmonize na Alikiba?
kwa sababu Diamond sasa hivi ndo leading artist ambaye anaongoza katika mziki wetu. Kwa hiyo kuna opportunity nyingi za kubwa compared to Harmonize na Alikiba. Kwa hiyo lazima ningetamani kufanya na Diamond wakati huu hapo ya.
Nadhani producers wengi wanatamani kufanya mziki na wasanii wengi sana wa mbele, hata wa ndani pia. Unadhani producers wengi wa Bongo wanafeli wapi kufanya na wasanii, kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Burna Boy, Wizkid, Davido, ili hali sisi wasanii wetu hapa Bongo wanatoka wanaenda kufanya kazi na producers wa kawaida sana huko West?
Okay, tatizo kubwa ni lack of creativity na Composition and sound design. Ili uweze kufanya kazi na mtu kama Burna Boy lazima usikilize anafanya sound zipi anafanya, uweze kudesign sound ambayo Burna Boy akisikia anasema yes, I can jam on this beat. Kwa hiyo producers wengi wa Bongo wamekosa hicho creativity na kuweza kudesign sound za ukurasa husika. Ukurasa namba 5 ni wa Nigeria, ukurasa namba 7 ni wa labda wa Hispania. Kwa lazima ujifunze zile kurasa uweze kufanya ule mziki ambao ukimsikizisha mtu asema okay, jamaa amefanya kitu cha kwangu lazima nifanye. Yeah.
Labda kwa kumalizia, unawaambia nini sasa msanii ambaye leo anataka kuja kufanya kazi na Sam?
Msanii ambaye atakuja kufanya kazi na mimi, cha kumwambia cha kwanza ajipange. Kwa sababu ajipange katika 3 ways. Cha kwanza ajipange katika composition yake. Yeye mwenyewe aweze kucompose kitu ambacho yeye mwenyewe kitanishawishi kujam na yeye, umeona. Cha pili, moyo wake wewe umeridhia kufanya kazi na mimi, kwa sababu unaweza kuja kufanya kazi na mimi labda hujaridhia, labda management yako imetaka kafanye kazi na Sam bwana, amefanya kitu fulani. Kwa lazima yeye moyoni mwenyewe uanze kuwa na pre-chemistry ya kwamba I said I wish to do a thing with that nigga. Kwa hiyo hiyo awe nayo moyoni. Kwa hiyo akija hapa atakuja kabisa akiwa na moba anaenda kufanya kazi na Sam Mo, umeona. Lakini cha tatu ambacho ndo waga nalalamikia wasanii wengi sana ambao wanafanya nao kazi, akubali kuelekezwa na kukosolewa. Vitu hivyo vitatu vitamfanya yeye aweze kufanya kazi na mimi. Mengine hayo yako nyuma ya pazia.
Kuna producers ambao wengi wanatajwa hapo wanafanya kazi kwa kuangalia lebo. Mfano Yogo anafanya kazi na Alikiba kazi nyingi, S2KYZ anafanya kazi nyingi sana na Diamond. Kwa upande wako wewe unaweza kufanya kazi kwa kuegemea upande mmoja tu?
Hapana. Kama producer ambaye nahitaji kutanua wigo wangu na nahitaji kukua, siwezi kuegemea katika lebo moja au kuegemea kwa msanii mmoja. Lazima nipambane kufanya kazi huku na kule, huku na kule, ndo wigo na tanuka. Kwa mfano kama Bakhresa lazima akaange mandazi, auze ice cream, afanye nini, ndio maana mtu anakuwa mkubwa.
Na lakini sasa hivi game imeegemea huko yani.
Game ni kweli imeegemea sasa hivi sehemu chache, game imejigawanya. Sasa lazima mtu pia kama producer upambane kufanya kazi zako sehemu tofauti tofauti, usifanye na mtu mmoja, kwa sababu faida ya kufanya kazi tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, cha kwanza unabadilisha taste ya mziki wako. The way Diamond atakavyoimba katika beat yangu ya Afrobeat ni tofauti na Alikiba atakavyoimbia, ni tofauti na Harmonize. Kwa lazima ni consider hivyo vitu niweze kufanya mziki na